Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hawa kuku ni wale, hawa ni broilers, kwamba ni half of American na half of African.
Wa kienyeji
Sisi tunawafanya sisi hapa tunatumia spices za hapa hapa Tanzania na nazitengeneza mimi mwenyewe.
hizo spice.
Hizo spices nazitengeneza katika first process ambao kazi yake ni kutoa zile sumu sumu zile ambazo dawa ambazo mnapewa wale wanaopewa wale kuku. Baada ya hapo nakuwa nawachoma kwenye jiko hili hapa unaliona hili. Wakitoka hapa nawapakia spices zingine nawahamishia pale Mheshimiwa Waziri. Wakitoka hapo ndio inakuwa final to eat. Na labda kidogo ungependa ule test kidogo. Test a flavor. Au ni proper. Nakwambia ni proper. Seriously. Yaani wewe sema, yeah.
Mimi nakuamini unayosema.
Have a choice Mr. Bash.
Mimi naamini unayosema.
Yaani utaenjoy. Karibu sana.
Asante.
Tumeshukuru kwa hii initiative yetu uliyoleta hapa wafugaji na sisi wapishi, tumeona kuna opportunity nyingi sana. Na yeah, na huyu hapa eh.
Huyo hapa na ndio ameleta.
Basi na ingekuwa ni vizuri labda ombi kidogo.
Huyo mwenyekiti mtajiri. Ndio ombi.
Sometimes labda ungekuwa una arrange wakutane wafugaji, wadau wafugaji na hawa wapishi na utumiaji, tupate kidogo zile knowledge za tuition kitu fulani na hivi na hivi, yani tusiwe tu mtu mmoja ndio ni professional.
Na watumiaji wa mazao ya mifugo.
Yani tujenge taifa kwa watu wengi bila kuwa na uchoyo. Yeah, sababu kama mimi hapo nasema yeah.
Mkikutanishwa kwa mfano mnaweza mkafanyaje?
Tukitosha kama tunatengeneza sisi kwanza tunajenga ile tunasema education, yani elimu ya kufanya kwamba sisi wajasiriamali tuwe na upendo.
Nyinyi mnaotengeneza hivi na wale wafugaji.
Tunaweza kusema kuna source fulani unaweza kupata kuku kwa bei nafuu na mtu mwingine ukampatia hiyo connection na mkafika sehemu kasema labda tu tunaandaa mara mbili kwa mwezi au hata mara baada ya miezi mitatu matamasha kama haya, kiasi kwamba yana empower, yanatufanya sisi tunajenga vitu ambavyo sisi tunajisikia kwamba wakati na wa chini maisha yanaendelea.
Oh.
Karibu sana, karibu sana. Mimi niko sasa hivi pale Bezi Salasala, niko Dar es Salaam, lakini mimi nakuwa na rotate kwenye marathoni sehemu mbalimbali na kwenye mabig event.
Hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kuna watu wamekusanyika, lazima wale nyama, kwa hiyo na wewe unaenda.
Yani ni nyama na si nyama tu, mimi nafanya continental food na African dishes. Kwa mfano ile Atlas Marathon ya ile ndio nimehost mimi mwaka jana yote ile. Kwa hiyo sasa tuna vitu ambavyo ni natural, ambavyo kwa mfano mimi naweza nikatengeneza 250 spices. Yani ambazo kulingana na category labda ni ya kutibu moyo, figo, nini, kila kitu. Karibu sana. All right.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.